لله. الحمد لله الذي جعل جنات الفردوس لعباده المؤمنين نزلا، ونوع لهم الأعمال الصالحة ليتخذوا منها إلى تلك الجنات سبلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الموت والحياة ليبلوهم أيهم أحسن عملا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي شمر للحاق بالرفيق الأعلى والوصول إلى جنات المأوى ولم يتخذ سواها شغلا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الفضلاء. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika khutba ambayo tutaweza kukumbushana, unwani yake inasema: man humul ladhina yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim, ni akina nani ambao wataweza kuwa na nuru itakayowaangazia pambizoni mwao siku ya Kiyama. Katika watu kuna watu ambao siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia nuru, nuru ambayo itaweza kuwaangazia pambizoni mwao, mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Watakuwa wanatembea wakiwa katikati ya nuru kama hii. Kila wanapokwenda nuru nayo inawafuata. Lakini pia kuna wale ambao nuru kama hii wataikosa, wao watakuwa katika giza moja kwa moja. Sasa khutba yetu ya leo ni kuzungumzia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia kuwapa nuru itakayowaangazia siku ya Kiyama. Kama tunavyofahamu wengi wetu, balaa na matatizo ya siku kama hii, na kwa Qur'ani inavyotuelezea kwamba jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalishika na kulikunja, nyota Mwenyezi Mungu atazifanya ziwe ni zenye kupukutika, na mwezi nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauondoa nuru yake. Katika hali kama hii, siku hiyo itakuwa ni siku ambayo imejaa giza, giza la kiasi cha hali ya juu, giza lisio na mfano. Na baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlipa mwema kwa wema wake na muovu kwa uovu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha wema na waovu waweze kuelekea, ama kila mmoja aweze kuelekea kwenye makao yake. Mwema aende peponi na muovu naye aweze kwenda kwenye moto wa Jahannam. Hapo sasa Katika hali kama hii, giza likiwa limetanda, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha mwema aende kwenye makao yake peponi na muovu aende kwenye makao yake katika moto wa Jahannam. Katika amri kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipango yake, njia itakayotumika kwa watu wema na kwa waovu ni lazima wapite katika as-sirat, daraja ambayo kila mmoja lazima apitie hapo. Wa motoni lazima apitie hapo na wa peponi naye lazima apitie hapo. Hakuna yule ambaye ataepukana na daraja kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hili kwamba kila mmoja lazima apite juu ya sirat. Katika Qur'an anatuambia, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna isipokuwa kila mmoja wenu lazima apite juu ya sirat. Hiyo ni amri na ni hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaipitisha. Hakuna yule ambaye anaweza kutumia kichochoro chingine ama kutumia njia nyingine akaepukana na kupita juu ya sirat. Kila mmoja lazima apite juu ya sirat. Hiyo ni hukumu Mwenyezi Mungu ashaipitisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya hii akasema, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Wakati huo kwamba kila mmoja ni lazima apite juu ya daraja hiyo ya sirat, lakini kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba atawaokoa. Ni akina nani atakaowaokoa? Ni almuttaqun, wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioishi katika ulimwengu katika hali ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake. Hao ndio almuttaquna, na ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba atakwenda kuwaokoa. Siku moja alionekana sahaba Abdullah ibn Rawaha analia, akaulizwa na masahaba, ma yubkika, jambo gani linakuliza? Akasema Abdullah, dhakartu qawlahu ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Asema nimekumbuka hili neno, aya hizi Mwenyezi Mungu anasema hakuna kati yenu isipokuwa kila mmoja atapita juu ya daraja ama juu ya sirat, kisha tutawaokoa wale ambao walimcha Mwenyezi Mungu katika maisha ya ulimwenguni, na tutawaacha wale makafiri madhalimu wakianguka ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wamepiga magoti. Sasa asema Abdullah ibn Rawaha, hili neno nimelikumbuka, fala adri aanju ba'da alwurudi minha am la. Sasa sielewi mimi kweli baada ya kupita katika daraja hiyo ya sirat nitakuwa miongoni mwa wale watakao okolewa na Mwenyezi Mungu ama nitakuwa miongoni mwa wale ambao wataanguka katika moto wa Jahannam. Hii aya ni nzito sana. Hii aya ni nzito sana. Ukiweka picha ama taswira wewe ya daraja kama hii, Chini ni moto wa Jahannam, lakini ukijaliwa na kufaulu kuvuka, ndio utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukishindwa na kwamba wewe siye mtu wa kuingia peponi, basi utashindwa kuvuka pale, wewe utaanguka tu moja kwa moja katika shimo la moto wa Jahannam, hutoweza kuvuka. Sasa hapa ni mahala ambapo hakuna upendeleo, ni amali zako njema ndizo zitakazokuwezesha kuvuka, hakuna kitu kingine. Hakuangaliwi sura hapa, hakuangaliwi pesa, hakuangaliwi nasaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia amali njema zile ulizozifanya ulipokuwa katika ulimwengu, ndizo zitakazokujalia ima uvuke ama ushinde, kwa sababu huna amali njema uweze kuanguka katika moto kama huo. Sasa watu wakiwa katika giza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waweze kwenda wa peponi aende peponi, wa motoni aende motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Ndiyo hapo sasa, siku hiyo sasa utawaona wale waumini wanaume na waumini wanawake, kwa sababu waliishi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya amali njema, watakuwa na nuru ambayo itakuwa inawaangazia pambizoni mwao. Kila wanapokwenda nuru nayo inawafuata. Wakikata kona upande wa huku, nuru inawafuata. Yaani nuru inawafuata wao kule wanakoelekea, sio wao waifuate nuru inapoelekea. Nuru itawafuata wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa nuru kama hii inayowaangazia kila wanapokwenda, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapongeza akiwaambia, bushrakumul yawm, chukueni bishara siku hii ya leo, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kwamba mtaingia katika pepo inayopita chini yake mito. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kufaulu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nuru inayowaangazia, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapongeza kwa juhudi zao walizozifanya walipokuwa katika uhai wa ulimwenguni, kwa sababu wameishi katika kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Hakim, hadithi ambayo ameisimulia Abdurrahman bin Jubair, asema Abdullah bin Abdurrahman bin Jubair asema kwamba aliwahi kumsikia Abu Dharr na Abu Darda. Abdurrahman bin Jubair asema alimsikia Abu Dharr na Abu Darda wakisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ana awwalu man yu'dhanu lahu fi sujud, mimi ndiye mtu wa mwanzo ambaye nitaruhusiwa kusujudu siku ya Kiyama. Wa awwalu man yu'dhanu an yurfa'a ra'sahu, an yarfa'a ra'sa, na mimi ndiye mtu wa mwanzo ambaye nitapawa idhini Ya kuenua ama ya kuondoa ama ya kutoka katika sijda. Yeye ndiye wa mwanzo atakayepawa idhini ya kusujudu na yeye ndiye wa mwanzo atakayepawa idhini ya kuenuka kutoka katika ile sijda. Asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nitainua kichwa changu, fa arfa'u ra'si min as-sujud, nimeruhusiwa kuinua kichwa, basi nitainua kichwa changu kutoka kwenye sijda. Fa anzur baina yadayya wa min khalfi, asema Mtume, nitaangalia mbele yangu na nyuma yangu, wa an yamini wa an shimali, na nitaangalia upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto. Fa a'rifu ummati baina al-umam, asema hapo nitatambua umma wangu mahala ulipo, utakuwa uko katikati ya watu, umma zote zilizotangulia kuanzia Nabii Adam mpaka umma wake, wote wako mahala pamoja. Lakini asema nitakaporuhusiwa kuenua kichwa changu kutoka sijda, nikiangalia mbele na nyuma, kulia na kushoto, nitaweza kuona umma wangu mahala ulipo. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kaifa taarifuhum min baina al-umam, min baini al-umam, utawajuaje umma wako ambao utakuwa uko katikati ya watu wote na watu wote wako mahala pamoja, utawajuaje watu wako? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema, ghurrun muhajjaluna min athari alwudu, alama ya mwanzo itakayonifanya niweze kujua umma wangu, nitajua kwa sababu viungo vyao vitakuwa vinang'ara kwa sababu ya kusujudu, ile kwa sababu ya athari ya udhu, kule kutawadha kwao umma wangu kwa ajili ya swala kila wakati kunasababisha wao kuweza kuipata nuru. Kwa hivyo nitawajua umma wangu kwa sababu watakuwa na nuru, na hakuna watu wengine ambao watakuwa na nuru isipokuwa ni wao tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Sasa hiyo ni alama ya mwanzo, kwa sababu ya kutawadha watakuwa na nuru. Mtume anasema nuru hiyo nitaweza ama itakuwa ni sababu ya kujua umma wangu. La pili akasema wa a'rifuhum annahum yu'tawna kutubahum biaymanihim, asema nitawajua kwa sababu jambo la pili, watapawa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Wale wema watapawa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Yule atakayepawa kwa mkono wa kushoto, huyo atakuwa hayuko katika umma wa Mtume, manake hakumfuata, bimaana kwamba hakumkubali kwamba yeye ni mtume wake. Lakini watapawa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Hiyo ni alama ya pili. Ya tatu akasema wa aarifuhum bisimahum fi wujuhihim min athari sujud, nitawajua umma wangu kwa alama ama kwa athari zilizoko kwenye mabapa yao ya uso kwa sababu ya kusujudu sana. Hiyo ni alama ya tatu, watakuwa na alama ya sijda kwenye mabapa yao ya uso kwa sababu ya kusujudu. Alama ya nne na ya mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa a'rifuhum binurihim yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Alama ya nne, nitawafahamu umma wangu kwa sababu watakuwa wamezingirwa na nuru iliyoko pambizoni mwao. Hiyo ni alama ya nne ambayo nitaweza kuwafahamu umma wangu. Kwa hivyo hizi ni alama nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema ataweza kutambua umma wake kupitia alama hizi. Kwa hivyo katika alama ya mwisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema nitawafahamu binurihim yas'a baina aydihim wa biaymanihim, kwa sababu ya nuru ambayo itakuwa ikiwaangazia pambizoni mwao siku hiyo. Na kwenye hadithi nyingine, hadithi aliyoipokea al-Imam Ibn Abi Hatim, Hadithi ambayo amesimulia Abu Umama Al-Bahili asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tubathu dhulumatun yawma al-qiyama, siku ya kiyama kutakuwa kuna giza. Mwenyezi Mungu ataleta giza siku ya kiyama. Fama min mu'minin wala kafir, hakuna katika Muislamu wala asiyekuwa Muislamu ambaye ni kafiri, yara kafahu, ataweza kuona mkono wake ama kiganja chake, kwa sababu ya giza litakavyokuwa kali, hata mtu atakuwa hawezi kuona mkono wake ama kiganja chake. Sasa hebu fikiria ni giza la kali kiasi gani ambalo hata ukiinua mkono wako huwezi kuuona. Lakini hiyo ndiyo hali halisi ambayo itakuwa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema hata yabatha Allahu bin-nuri ila almu'minin, hali hiyo itaendelea mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta nuru. Nuru hii ni ya watu maalumu, sio kila mtu. Ataileta nuru hii kwa Waislamu waumini, japo ziko hadithi, baadhi ya hadithi ambayo anasema Mtume kwamba hii nuru itakuja kwa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ziko hadithi nyingine, lakini yeye anasema kwamba nuru hii Mwenyezi Mungu ataileta kwa Waislamu bikadri a'malihim, na kila mwenye kuipata nuru atapata nuru kwa kadri ya matendo yake mema aliyoyafanya. Hailetwi kwa jumla ikawa ni kiwango kimoja, la, kila mmoja ataipata kulingana na amali yake ama kulingana na imani yake, kwa sababu imani ndiyo inayosababisha matendo mema. Imani ndiyo inasababisha matendo mema. Ni kitu imani iko katika moyo. Shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo, hakionekani, lakini kikiwa katika moyo, basi moyo unaswadikisha kwa matendo mema. Kuona mtu anafanya mema, basi fahamu katika moyo wake kuna nini? Kuna imani. Sasa ikiwa hakuna imani, hakuwezi kupatikana matendo mema. Sasa nuru hii Mwenyezi Mungu atakayoileta kwa wale watakaojaliwa kuipata haiwezi kuwa sawa, itatofautiana. Kwa sababu gani? Kila mmoja na matendo yake. Matendo yangu ni tofauti na yako, na yako ni tofauti na ya mwingine. Mwenyezi Mungu atuambia inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu yanatofautiana. Na kwa nini yatofautiane? Hata kama swala tuswali pamoja, swala ni ile ile, lakini hudhuri ya moyo wangu na ya moyo wako na ya moyo wa mtu mwingine ni tofauti. Sasa katika swala mimi malipo nitakayopata atakuwa tofauti na yako, na yako itakuwa tofauti na ya mwingine. Swala ni ile ile. Sasa kwa sababu ya tofauti hii ndiyo matendo yametofautiana, basi nuru atakayoipata Muislamu siku ya Kiyama nayo yani itatofautiana, haiwezi kuwa na kiwango kimoja. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema atakapoileta nuru hii kwa Waislamu kwa kadri ya matendo yao, na kwa wale wasiokuwa Waislamu wakaikosa hiyo nuru, fayatabi'umul munafiqun, wale wanafiki watawafuata wale Waislamu ambao wana ile nuru, watawafuata kwa sababu na wao wameamrishwa nao waende sehemu wanayotakikana kwenda, lakini kiza kilichoko hawawezi kuona, hawajui waende wapi. Ghafla wakiwaona wenzao Mwenyezi Mungu amewajalia nuru, na wao wanawafuata. Sasa wanafiki wanawaambia waumini, undhuruna naktabis min nurikum, Tusubirini, tungojeni angalau na sisi tuweze kupata mwangaza kutoka kwenu, tuweze kuelekea kule tunakokwenda. Lakini hawa wanaenda peponi, hawa wanatakana kwenda motoni. Sasa vipi watawafuata hawa? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wale waumini walipoambiwa ama watakapoambiwa na hawa wanafiki na wasiokuwa Waislamu kwamba tusubirini na sisi angalau tuweze kupata mwangaza kutoka kwenu, watawaambia irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma mlikotoka, huko ndiko tulikoitafuta sisi nuru hii, hatukuipata hapa kirahisi rahisi kama nyinyi. Nyinyi mwatafuta shortcut kirahisi rahisi hivi hivi tu, sisi tumeitoa huko tulikotoka, na nyinyi pia mlikuwako huko, lakini kwa jeuri zenu mwataka shortcut. Hakuna, rudini kule kule mlikotoka mkatafute nuru yenu na nyinyi. Watatahayari na lazima waende. Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii nuru inatofautiana na inatofautiana kwa sababu ya imani na matendo mema anayoyafanya mja. Matendo hayako sawa, kila mmoja na matendo yake, ama kila mmoja na malipo ya matendo yake aliyoyafanya. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu katika aya hii, yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mpaka mwisho alipoisoma akasema Ibn Mas'ud kwamba ala kadri a'malihim, hii nuru ambayo itawaangazia hawa waumini ni kulingana na kiwango cha matendo yao walioyafanya. Kwa kulingana na matendo yao, yamuruna ala sirat, ndivyo watakavyopita katika ile daraja ama katika sirat. Asema minhum man nuruhu mithlu aljabal, kuna watu ambao nuru yao itakuwa kubwa mfano wa jabali, na kuna wengine ambao nuru yao itakuwa zaidi ya jabali. Hiyo yote inalingana na imani waliokuwa nayo na matendo mema walioyafanya. Akasema pia Ibn Mas'ud, wa minhum man nuruhu mithlu nakhla, kuna wale ambao nuru yao itakuwa ni kama mfano wa mti wa mtende. Wa minhum man nuruhu mithlu rajuli alqa'im, pia kuna wengine ambao nuru yao itakuwa ni kama mfano wa mtu aliyesimama, namna inavyowaangazia kama mfano wa mtu aliyesimama. Akasema wa adnahum nura, na wale ambao watakuwa na nuru ya chini kabisa, kiwango cha chini kabisa, asema man nuruhu fi ibhamihi, ni yule ambaye nuru yake itakuwa kwenye kidole chake gumba cha kwenye mguu. Hiyo ndiyo nuru yake kiasi hicho, lakini itakuwa inamwangazia. Na asema nuru hii yatakidu maratan wa yakfiu marra, kuna mara inawaka, mara inazima, mara inawaka, ikiwaka anakwenda hatua zake mbili tatu, nuru imezima, hajui afanye nini, anasimama anasubiri, ikiwaka tena anapiga hatua zake mbili tatu, imezima, anasimama. Hayo ndio itakuwa maisha yake, ama ndio safari yake ya kuelekea peponi. Lakini kwa wale ambao nuru yao itakuwa kama mfano wa jabali na zaidi ya jabali, sirati kwao hawatoiona, hawatoona sirati, kwa sababu wakifika pale kwenye daraja kama hili wataona kama mfano wa highway, hakuna ishara yoyote kwamba hapa mahala ndiyo sirati. Lakini katika ulimwengu ama ulimwenguni alifahamishwa, alijua kwamba kuna sirati, mtu haingii peponi mpaka apite Katika sirati. Sasa anatafuta sirati iko wapi, mpaka akishtuka yeye ashaingia peponi, hakuona sirati. Sasa anauliza akifika kule, tumeambiwa kuna sirati, mbona hatukuiona? Hakuiona kwa sababu ya matendo yake mema, kwa sababu ni kivuko ambacho kina utisho mkali sana, chatisha. Sasa kwa sababu yeye ni mtu mwema na Mwenyezi Mungu amewambia, amewasifu watu hao kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna jambo ambalo litawatia hofu wala litakalowahuzunisha siku hiyo, kwao kila kitu ni furaha. Sasa endapo wataiona sirat, daraja kama ile, ni jambo ambalo kwao wao litawatia hofu na kuwahuzunisha. Je, tutapita kweli hapa? Sasa Mwenyezi Mungu akawafinikia hilo, hatowaonyesha. Watapita waende, wakishtuka kwa peponi, mbona hatukuona sirati? Kwa sababu ya matendo yenu mema mliokuwa nayo. Sasa hawa kina sisi sasa tutakaokuwa na nuru ya kwenye vidole, hatua ya mwanzo ya pili, nuru imezima, unasubiri nuru ikirudi, unapiga tena hatua moja mbili, nuru imezima. Sasa kuna wale ambao wakifika katika sirati wataona kama mfano wa bridge, lakini anajua moto ule, huku kuna moto, huku kuna moto, hapa kuna bridge, anapita. Hiyo yote pia ni kwa sababu ya amali zake njema, imani yake na amali zake njema. Anajua wazi hapa ndiyo sirat, lakini njia hii atapita akiwa na nuru yake inayomwangazia. Kuna yule ambaye akifika anakuta kama mfano wa barabara, kama barabara tu ndogo tu kama hizi ziko hapo, huku anaona moto, huku anaona moto, lakini barabara hii ataifuata barabara kwa hofu atakayokuwa nayo, lakini atafanya nini? Atajaliwa kupita kwa sababu ya matendo yake aliyoyafanya. Kuna yule ambaye akifika pale anakuta ni kichochoro, kama mfano wa njia tu. Wale wengine utakuta huku kando na kando kuna vipia vimewekwa vya kumzuia mtu, hata kama atateteleka akifanya hivi, kuna mahala pa kushikilia, hawezi kuanguka. Lakini kuna yule ambaye akifika ni kichochoro, hakuna chochote upande wa huku wala huku. Sasa ni hofu ya kiasi gani atakokuwa nayo mtu kama huyu? Ni kijichochoro, huu ni moto, huu ni moto, hawezi kwenda huku wala huku, akiteteleka tu anaanguka katika shimo. Na kuna wale ambao wakifika pale wanakuta kama mfano wa uzi tu ama kamba tu, na pengine pia haikufika mpaka mwisho, iko mpaka katikati, ataifuata hatua mbili tatu nne, huyo anatumbukia katika moto. Na kuna yule ambaye akifika pale nuru hana, hakuna alama yoyote ambayo anaweza kuitumia yeye kuweza kupita, na ni lazima aende, hafai kurudi nyuma, ni lazima apite. Sio kama ukifika pale umekuta hakuna namna ya wewe kupita, useme basi mimi narudi kwa sababu hakuna sababu ya mimi kupita. Hakuna kurudi nyuma, ni lazima upite na hakuna lolote. Kwa hivyo huyu ni ile hatua ya mwanzo tu ashatumbukia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo hiki ni kivuko ambacho kina utisho mkubwa sana, lakini njia ni moja tu ya kuweza kuvuka kivuko hiki kwa njia rahisi tu, bila wewe kujua pia kwamba kutakuwa kuna sirati, ni kuwa na matendo mazuri, kufanya amali njema, uishi katika maisha ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hii nuru utaipata, na katika kivuko hiki kwako kitakuwa ni chepesi. Katika hadithi aliyopokea al-Imam Al-Baihaqi, hadithi aliyosimulia Junada ibn Abi Umayya, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innakum Maktubuna biasmaikum, hakika yenu nyinyi mutakuwa ni wenye kuandikwa kwa majina yenu, kila mmoja ataandikwa kwa jina lake. Wasimatikum, na kwa alama zenu. Kama mtu ana alama fulani, hakuna asokuwa na alama, kila mmoja ana alama yake. Hiyo pia Mwenyezi Mungu ataitumia. Wanajuakum, na wokovu wenu, wa khilalikum, na marafiki zenu, wa mahasinikum, na fadhila zenu ama wema wenu. Fa idha kana yaumul qiyama, itakapofika siku ya kiyama, qila, kutasemwa, ya fulani hadha nuru, ewe fulani njoo uchukue nuru yako hii. Wa ya fulani, na ewe fulani, la nuru lak, wewe una nuru wewe. Kwa hivyo utaitwa kwa jina lako. Kama una nuru utaambiwa fulani njoo uchukue nuru yako. Huna, utaambiwa wewe fulani huna nuru. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Imamu Al-Hasan Al-Basri kumalizia anasema, laisa ahadun illa yu'ta nuran yawm al-qiyama, hakuna isipokuwa kila mmoja atapawa nuru siku ya Kiyama, mwema na muovu wote watapawa nuru. Yuta almu'min walmunafiqu, watapawa waovu na wema, waumini na wanafiki. Fayaqwa nuru almunafiq, lakini nuru ya yule munafiki, nuru ya yule munafiki itazimika, na nuru ya yule muovu zitazima nuru hizo, lakini nuru ya muumini itabakia ikimwangazia. Fayakhsha almu'minu an yatfaa nuruhu, yule muumini ambaye nuru yake imebakia inawaka atakuwa na hofu na wasiwasi, nuru za wenzangu zimezima, isije yangu nayo ikazima, isije nuru yangu nayo ikazima. Hapo atamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana, e Mola wetu tutimizie nuru yetu, isizime hii nuru mpaka tufike kule tunapotaka kwenda, na utusamehe makosa yetu. Kwa hivyo nuru iko na ni kwa wale waja wema ndio watakaokabidhiwa nuru ya kudumu, lakini munafiki, kafir, nuru yake siyo ya kudumu. Atapawa kweli, lakini wakiruhusiwa kwenda nuru zao zinazima, zinabakia za waumini ndizo zinazofanya kazi. Sasa nuru hii inapatikana kwa njia gani? Yako matendo ambayo mja akiyafanya basi yanamsababishia yeye kuipata nuru, nuru ambayo ndiyo itakayokwenda kumwangazia kesho siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu ya wakati, mambo haya ama matendo haya inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na kutufikisha juma linalokuja, tutaweza kuzungumzia ni matendo gani ambayo mja akiyafanya yatampa nuru. Kuna matendo ambayo moja kwa moja ukiyafanya wewe yanakujalia nuru moja kwa moja. Sasa inshallah wiki inayokuja Mwenyezi Mungu akitujalia na kutufikisha, tutaweza kuyazungumzia mambo haya ni mambo gani. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.